Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo abiria mahali hapa. Mungu aliyeziumba mbingu na hata nchi, wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Asante kwa neno lako mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ya Mungu anataka uelewe dhambi na mshahara. Dhambi iko na mshahara. Vile unavyofanya kazi alafu unatarajia mshahara, Mungu anasema kwa neno lake, dhambi iko na mshahara. Ukizini kuna mshahara wake. Ukiishi maisha machafu kuna mshahara wake. Kila tendo ovu unalifanya lina mshahara. Warumi 6:23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anataka ujichunguze. Hawezi fanya maovu alafu uende hivyo. We, nani? Angalia. Ile ulifanya jana inaandikwa. Mungu anasema dhambi yako itakufuata, itakupata. Dhambi na mshahara. Mungu anataka utambue hivyo na ujue kuna siku ya kulipwa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna siku ya kulipa. Kila neno baya unaongea linaandikwa chini, na Mungu anasema kuna siku utalipwa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Wagalatia 6:7. Wagalatia 6:7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile anachopanda mtu, kwa kuwa kile anachopanda mtu ndicho atakachokivuna. Mungu anasema kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Kile mimi napanda nitakivuna. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kila kitu ambacho mwanadamu anatenda, Mungu anasema kuna siku ya malipo. Warumi 6:8. Apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Anayepanda kwa mwili atavuna uharibifu. Anayezini atapanda uharibifu. Anaelewa atavuna uharibifu. Mbegu gani unaipanda? Wewe ambao unatoa mimba, Mungu ameandika chini. Mungu atakuanika kwa aibu yako. Kila tendo la siri unafanya, wewe ambao unafanya masturbation, punyeto, wewe nani? Wewe huyu. Mungu anaandika chini. Mungu anaandika chini. Kila kitu kwa siri ambayo unafanya, kuna siku kitaletwa hadharani. Kabla kiletwe hadharani, kipeleke kwa Mungu haraka sana, kwa kukiri, kuachana nacho na kuweka imani kwa Yesu Kristo. Usipofanya hivyo, kuna siku utasimama mbele ya ulimwengu mzima na yale umeyafanya kwa siri yataletwa wazi. Yesu anasema kila kitu ambacho kimefanywa kwa giza, kuna siku kitaletwa kwa nuru. Chunga sana. Chunga sana. Usifikiri utafanya vituko kwa giza alafu ishie kwa giza. Usherati haujawahi kuisha gesi. Wale watu wanamalizana gesi, unasema nimemalizana na yule, hujamalizana naye. Kuna siku tendo hilo mbele ya malaika, mbele ya Yesu Kristo, mbele ya kila mmoja litaletwa wazi. Utaanikwa. Kabla aibu yako ianikwe, kabla marinda yako wewe nani? Kabla marinda yako na maswali yako yaanikwe mbele za ulimwengu, patana na Mungu wako sahihi. Tubu dhambi, kiri, wachana nazo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mimba uliyopata kwa siri ukajiweka kwa mume wako, mume wako analea mtoto ambaye si wako. Mungu ameona kitambo, Mungu ameandika chini. Kiri, wachana nayo. Mungu aliyekupatia macho unafikiri haoni? Ni Mungu gani ambaye anakutengezea macho na yeye asione? Ni siri gani utaweka mbele za Mungu? Kiri, sema, wachana nayo, tubu, mwamini Yesu Kristo, ishi maisha matakatifu ndani ya nuru. Apandacho mtu, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Apandaye katika mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu, lakini yeye apandaye katika roho, yeye apandaye katika roho atavuna uzima wa milele.
Kwa makini tafadhali, hiyo feri imesonga. Kwa makini tafadhali, usirukie mahali hapo, ni hatari masaa jioni. Hiyo feri imeondoka, imeondoka.
Mhubiri 12, Nini unafanya kwa siri? Nini unafanya kwa siri? Nini unafanya kwa siri? Muda si mrefu pumzi ya Mungu ataichukua na hilo tendo lako litaanikwa. Pornografia kwa siri, masturbation kwa siri, ngono kwa siri, usherati kwa siri, uzinzi kwa siri, uwizi kwa siri, kutoa mimba kwa siri. Mungu amekupatia macho na ana kalamu. Mungu ako na kalamu ya chuma, anaiandika tu. Mungu ako na kalamu ya chuma. Yeremia 17 mstari wa kwanza. Mungu yuko na kalamu yenye ncha ya almasi, kalamu ya chuma ncha ya almasi, anaandika siri zako. Chunga sana, chunga sana. Mungu achezewi, Mungu adhihakiwi, Mungu achezewi, Mungu adhihakiwi. Chunga sana. Hii ni Mhubiri, Mhubiri ni Ecclesiastes, Mhubiri 12:10, 14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni, ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, liwe jema au liwe baya. Nani? Angalia, Mungu haoni aibu. Maandiko anasema, acha tusome. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, kila neno la siri. Maandiko anasema Mungu ataleta hukumuni kila neno la siri. Mungu ataleta hukumuni. Ni siri gani umeficha kwa moyo wako? Ni siri gani umeficha kwa moyo wako? Maandiko anasema Mungu ataleta, Mungu ataleta. Kabla Mungu alete, kabla Mungu alete, patana na Mungu, patana na Mungu wako. Mungu haoni aibu, Mungu haoni aibu. Uchafu unaofanya kwa siri atauleta wazi. Chunga. Mungu si jirani yako. Mungu si jirani yetu. Mungu anataka utubu. Mungu atakuanika utaamini. We, nani? Mungu atakuanika utaamini. Ondoka kwa hizo siri, ondoka kwa giza, kiri dhambi zako, wachana nazo, mwamini Yesu Kristo, dhambi zako zioshwe, siri zako ziondolewe, uishi maisha masafi, uishi maisha masafi. Hakuna shortcut ya dhambi. Mungu akubariki. Hakuna shortcut ya dhambi. Ugoro unaotumia kwa siri utaletwa wazi. Mungu acheki, Mungu acheki. Mungu anataka ugeuke kwa upuzi. Geuka kwa upuzi. Wewe, sasa hapo utapiga kiburi na mdomo wako, lakini huko tukienda huko, kila tendo lako litawekwa wazi. Wacha hapo weza soja, soja, soja. Huko hakuna soja. Huko ni makerubi, maserafi, wanaume wa wanaume wanakungoja huko. Huko mbinguni kuna wazee 24. Mbinguni kuna wazee 24. Hawataki mchezo. Hawataki mchezo. Wewe umeishi maisha machafu, utakipatapata. Geuka kwa dhambi zako. Yohana alikatwa kichwa. Kwa nini alikatwa kichwa? Wewe Yohana, kwa nini alikatwa kichwa? Yohana alihubiri ukweli, alihubiri toba, watu wageuke kwa njia zao, kichwa chake kilienda. Usifikirie nani? Usifikirie unaenda kanisani unahubiriwa mambo mazuri ya kufurahisha mwili, unaongea kwa dhambi, unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, na uko kwa uzinzi, usherati, chuki, fitina, faraka, uko mahali pabaya wewe. Tubu, wachana nazo. Yesu alienda msalabani kwa nini? Dhambi. Dhambi ilimpeleka Yesu Kristo msalabani. Dhambi. Dhambi ya nani? Dhambi yako na yangu. Mungu anataka ugeuke kwa hizo dhambi. Ugeuke kwa hizo dhambi kwa kumwamini Yesu Kristo. Luka, Yesu anakuambia hivi, Yesu ananiambia hivi. Luka 13 mstari wake ni wa 3. Luka 13 mstari wake ni wa 3. La hasha, nyinyi nanyi msipotubu, la hasha, nyinyi nanyi msipotubu mtaangamia vivyo hivyo. Wewe nani? Yesu anakuambia usipotubu Usipotubu utaangamia hivyo hivyo. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo. Toba na imani kwa Yesu Kristo. Yohana 3:16 Mungu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya na umwamini Yesu Kristo. Ugeuke kwa njia mbaya na umwamini Yesu Kristo.
Amin.
Mungu hapendi unafiki. Mungu hapendi unafiki. Huyo mwanamke unalala naye, Mungu anakuambia achana naye kama mjaoana. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Mungu haipendi dhambi. Mungu haipendi zinaa. Mbona unaishi maisha ya zinaa? Mungu hapendi ulevi. Mbona unaishi maisha ya ulevi? Yesu anakuambia usipotubu utaangamia hivyo hivyo. Geuka kwa njia mbaya. Weka imani kwa Yesu Kristo. Hamjaoana, mnaendelea kuzaa. Wewe unatumia mipira kujamiana. Waishi vipi wewe? Waishi kama mnyama. Mungu anakupatia pumzi, Mungu anakupatia nguvu, akili. Geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa waganga. Mungu anataka toba. Watumiaje pumzi ya Mungu? Kwa wema ama kwa mabaya? Kwa dhambi ama kwa haki? Geuka kwa njia mbaya. Dhambi ina mshahara, dhambi ina mshahara, na haki pia ina mshahara. Mungu atakulipa kwa uso wako. Mungu atakulipa kwa uso wako. Geuka kwa njia mbaya, weka imani kwa Yesu Kristo. Mungu atakulipa kwa uso wako. Mungu haipendi zinaa, mbona unaisherekea? Mtoto wa ibilisi wewe. Mungu hapendi ulevi, mbona unausherekea? Mtoto wa ibilisi wewe. Geuka kwa njia mbaya. Mungu anataka toba. Toba ni kutambua kosa, kuliwacha na kuweka imani kwa Yesu Kristo. Kuna siku ya kulipwa kile ulichokifanya. Kuna siku ya kulipwa kile ulichokifanya. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu ako na mshahara wa dhambi na atakulipa sawasawa na unavyostahili. Geuka kwa njia mbaya, ikimbie zinaa, ondoka kwa njia ambayo haipendezi Mungu. Utaishi maisha machafu mpaka lini? Waishi maisha machafu mpaka lini? Vile unavyokimbilia feri, kimbia uzinzi hivi. Vile unavyokimbilia sheferi, kimbia usherati hivyo. Unakuwa mnafiki wewe. Feri unaikimbilia, lakini unafiki hutaki kukimbilia. Hutaki uzinzi, hutaki kuacha. Bibi za wenyewe hutaki kuwaacha. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, ikimbie zinaa kwa kuweka imani kwa Yesu Kristo. Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo. Mungu akimtoa Yesu anakuamuru ugeuke kwa njia mbaya. Wakati wote pumzi yako inaondoka, wakati wote Mungu anachukua pumzi yake na unaitwa marehemu, unazikwa, maisha yako yamepotea. Jehanamu milele, jehanamu milele. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi iko na mshahara na kuna siku ya kulipa, kuna siku ya kulipa. Mwamini Kristo ilipwe pale msalabani, mwamini Yesu ilipwe pale msalabani, la sivyo utalipa jehanamu milele, nafsi yako itachomeka milele, hakuna maji utapewa. Geuka kwa njia mbaya sasa hivi, wakati uko hai. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya,